Chui chui chui. Nipe moja.
El Jefe, Don Mendes, shining, bro.
It's going down tomorrow in Ethiopia. We in here, you already know.
Stori nyingi tumezisikia baada ya Rayvanny kufuta ule utambulisho wa kwamba yeye yupo kwenye lebo ya WCB. Wengi wakawa wanasema Rayvanny kaondoka, lakini pia kupitia hapa Bongo Touch tuliweza kukuletea hiyo taarifa baada tu ya Rayvanny kuweza kufuta. Na Rayvanny alipofuta hiko kitu ambacho kilikuwa kinamtambulisha kama yeye yuko kwenye lebo ya WCB, maswali mengi pia yakaibuka. Rayvanny kaamua kuachana na Diamondplatnumz, lakini pia tukaambiwa kwamba Rayvanny anatakiwa kulipa milioni 800 ili kuweza kupata platform zake kama YouTube. Unajua zile tunafahamu kwamba msanii anapokuwa kwenye lebo mara nyingi kuna vitu ambavyo vinakuwa chini ya lebo, lakini pia tukasikia kwamba Diamondplatnumz hataki kumwachia Rayvanny aondoke na vitu kama hivyo. So mambo mengi sana yalizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja aliweza kufunguka la kwake kuhusiana na kile ambacho Rayvanny alikifanya. Na kwenye bio ya Rayvanny kupitia Instagram, mpaka sasa hivi WCB haipo, iko Next Level tu, na pia inamtambulisha kama yeye ndo msanii wa kwanza kupokea tuzo ya BET. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wengi waliamini kwamba Rayvanny kajiondoa kwenye lebo ya WCB. Sasa tunafahamu kwamba Rayvanny pamoja na Diamondplatnumz wako Ethiopia. Sasa kuna story pia hapo zilizungumzwa kwamba Rayvanny kaenda na ndege yake, Diamond kaenda na ndege yake na vitu kama hivyo, lakini kinachoonekana kama video clip ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni, Rayvanny pamoja na Diamondplatnumz wako pamoja na watafanya show pamoja. Kwa hiyo ni watu ambao inaonekana wako cool na kila kitu kipo sawa na maisha yanaendelea. So maswali yanakuwa, Rayvanny kwa nini kafuta signed under record label ya WCB? Lakini pia mbali na hayo tumeona viashiria vingi ambavyo vinamuonyesha Rayvanny hayuko sawa na Diamondplatnumz. Tumeona jinsi ambavyo First of All imekuwa ni EP kubwa, lakini kwa Rayvanny imekuwa ni kitu cha kawaida, hatujaona ile support kubwa ambayo huwa wanafanyia na support na vitu kama hivyo. Lakini pia ukifuatilia Diamondplatnumz mwenyewe kumsupport Rayvanny, kumekuwa kuna hizo story kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamondplatnumz hamsupport Rayvanny kwa kiasi kikubwa sana ambacho wengi walikuwa wanategemea kukiona, yani ile level ya Diamondplatnumz kumsupport Rayvanny ni ndogo sana. Lakini kinachoonekana mpaka sasa hivi ni kwamba Diamondplatnumz pamoja na Rayvanny wako pamoja. So swali linakuwa, Rayvanny bado yuko WCB au Rayvanny karudi WCB au kuna nini ambacho kinaendelea? So tunabaki kuwa na maswali mengi, lakini hiki ambacho kinaonekana kinatoa tafsiri ya kwamba Rayvanny na Diamondplatnumz wako pamoja. Umesikia sauti ya meneja wake na Diamondplatnumz hapo Sallam SK akiwa anazungumza na Rayvanny, lakini pia tumeona shangwe la Diamondplatnumz na Rayvanny. Kwa hiyo wanaonekana bado wako vizuri sana, pamoja na kwamba Rayvanny kafuta huo utambulisho wa kuwepo kwenye lebo hiyo ya WCB. Ni moja kati ya jambo ambalo linaweza likawapendeza zaidi mashabiki kuwaona Rayvanny pamoja na Diamondplatnumz wakiendelea kufanya kazi wakiwa pamoja bila ugomvi wowote, au kuna kitu gani haswa hapo ambacho kinatengenezwa? Tusubiri, kuna mengi zaidi ambayo huenda tutayafahamu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Endelea kubaki na mimi hapa kwa kusubscribe, lakini pia tufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch.
Ni Best Male Artist 2019, lakini pia niko na Best Artist ya 2020 ambayo bado haijafika. So namshukuru Mungu kwamba every year nimekuwa nikipata tuzo. So that's good. Kitu ambacho kinanipa furaha sana ni kuona mabosi zangu, kaka zangu, brothers wangu wana furaha wakiwa eneo langu la kazi. So it's life, we enjoy it. Na tunamshukuru Mungu kwa hichi kidogo, na this is Next Level Music. Kikubwa tu support, kikubwa tuwaze mawazo chanya kwamba okay, hichi tunachokifanya ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi, ni kwa ajili ya maendeleo ya watu wengine walioko mtaani. Leo inaweza kuwa na shoot wewe hapo, lakini pengine kuna mdogo wako ambaye ana kipaji. Unaona, kupitia Next Level akafika mbali. Yes. Eneo hili bado halijaanza kazi, Mr. Nasib. Eneo hili bado halijaanza kazi na ni makosa kwa kweli kuwasha kifaa chochote humu ndani kisheria. Sitaki barua zije zinidondokee kesho asubuhi. Kwa kazi haijaanza, leo tunaonyesha tu eneo ambalo tunafanyia kazi. Still kuna vitu ambavyo tunaviongeza, ila naahidi kwamba mawe yatatoka humu mengi sana. Laiza yuko hapa, akiwepo huyo, hakuna kilichoharibika. Niko na bwana Kim Kendo mnayemuona pale.
Shabab ni ndugu yetu. Yes,
Mzee wa chunko.
Mtoto wetu wa Morogoro, kijana wetu.
Yes.
Kwa
Yes, digital guy.
watu ambao ngoja.
Nategemea nyimbo za msanii wangu ziende.
Hii watu wanashindwa kuelewa.
Wait, lete mic tufanye close up.
Kim, kwa watu wasiomjua Kim ndio manager digital department wa WCB ambaye ndio hapo. Kwa watu ambao wanatoka Morogoro kama wanafuatilia mziki wa zamani, baba yake marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa MC Ndolo. Kwa hiyo nilikuwa naingia naye kwenye mashindano ya kurap mwenzio miaka hiyo ya zamani.
Watu hawajui shughuli yako kwenye issue ya kurap bosi.
Enzi ya Yeah, Morogoro hiyo ni mwaka 94 ambapo kulikuwa na
Morogoro hiyo.
Usichukue mic mtu hajalap bosi.
Fresh XC, MC Ndolo, wakati huo unaitwa OG, Original Gangster. Unaelewa bwana?
Afro kama sio kwa afro lile original.
Hapo kama lote, afu tukaunda kundi linaitwa Watukutu. Umeelewa bwana, Morogoro, na ambao watu ambao walitu influence Morogoro katika mziki ni babake na Kim ambaye ni marehemu, alikuwa anaitwa MC Ndolo. Watu wa Morogoro watakuwa wanajua vizuri zaidi. Kwa hiyo Kim, mziki huko ndani ya damu. Karibu sana Kim kwenye Wasafi na usiondoke.
Tunawakilisha Morogoro. Yeye alisema kwamba alikuwa na rap na mimi nataka kurap. We songa, we songa mbele, songa yawezi kaa chonjo sambaya mjomba.
Aya!
Chifu Tale Square wala sichoki, waji wangu mi pasipoti, ubongo visa, nani apita mapinduzi ya CCM.
Aya!
Nimekipenda alichokifanya Bostari ni kama alichokifanya Rayvanny.
Eh. Eh.
Hajataka maneno, ameweka kitu watu wanakuja. Naomba Jeff nikalishie mbunge.
Bwana, kwa kitu ambacho cha mziki.
Twende international.
Kwa kitu ambacho
Wewe twende wewe kizungu sasa, nataka kizungu.
Okay. You know what?
Kizungu.
Thug 'em, fuck 'em, love 'em, leave 'em, 'cause I don't fucking need 'em. Take 'em out the hood, keep it looking good, but I don't fucking feed 'em. Fresh from the fucking prison. What?
Hizi ni product za Morogoro na niendelee nikiwa kama mbunge kutoka Morogoro na mzao wa Morogoro. Wasafi nyingi ni ya Morogoro na juzi tumepata mzao mwingine wa Morogoro, basi ni Morogoro tu. Na niwaambie wananchi wangu wa Morogoro, kuna kijiji changu kimoja kinaitwa Nyange, kipo katika kata ya Kinole ambapo ni ipo Morogoro. Kwa hiyo tunashukuru.
Ah, amekuja Morogoro mwingine.
Ah, ngoja, kabla Morogoro huyu hapa mwingine.
Kuna Morogoro mwingine. Mnajiamini nini watu wa Morogoro?
Ila kuna kitu kimoja.
Unataka urapu na wewe au?
Kuna mmoja kutoka Morogoro. Hebu sogeza hapa.
Naona hii studio inaenda kikabila hii.
Mwache bwana bakae. No, usisogee, usisogee.
Unaenda wapi bwana?
Usiondoke.
Bana, mimi mwenyewe ni Morogoro jamani.
Lakini huyu ndugu yetu wa Morogoro, ndugu Nyange, ana vesi yake moja ambayo ndo anaitegemea siku zote.
Eh?
Kwenye rap kazi.
Siku hizi 9.